Sio kila mtu anahitaji maombi. Kuna wengine wanahitaji utatuzi wa kawaida. Kwani wakati Yesu anahubiri majamaa yana njaa, aliwaombea? Alifanyaje? Akasema wanafunzi hawa wahitaji maombi, wanahitaji chakula. Wanafunzi wakasema, mzee, sisi wenyewe hapa tuna visamaki vichache na vimikate, wape wachanganye miguu wakatafute chakula mjini. Akasema wapeni nyie. Wakasema huyu anaelewa tunachosema. Hata sisi wenyewe hapa tunaogopa kula mbele yao, visamaki havitoshi. Yesu anasema wapeni, leta tuwaombee. Akaleta vile vyakula akaviombea, akaambia wagawanyeni, wakusanyeni watu wakae makundi makundi, tuwape. Yesu hakusema pokea kushiba, aliwapa chakula. Kuna matatizo mengine hayatatuliwi kwa maombi, yanatatuliwa physically, sio spiritually. Sio kila kitu na kiroho rise. Usiende kutafuta hii vocabulary according to Mgogo. Yaani kuna vitu watu wanavirohorize ambavyo sio vya kiroho. Amen. Ndio. Wachungaji ni mashahidi. Kuna watu wanakuja kwenye ofisi zetu wanahitaji usaidizi. Anasema ndoa yangu inasumbua, ndoa yangu iko kwenye shida, yani tuko kwenye matatizo mchungaji. Watu wengine kabla hujamuombea, muulize swali la ufahamu. Muulize, nyumbani kuna unga? Nyumbani kuna maharage? Kuna mafuta? Kuna mchele? Akisema vipo, ndio mumtafute shetani. Yaani kuna watu wengine hawana shetani kabisa, wala hata kapepo hakapo, wala hata connection na shetani haipo, isipokuwa mule ndani wana kitu kinaitwa njaa. Nawaambiaga siku zote, yaani njaa ikiingia kwenye nyumba, upendo unaisha. Ngoja nikwambie ukweli. Ukiona watu wanaitana sweet, honey, my sweetheart, my nani, nyumbani kumeeleweka. Amen. Ukiona watu wanaagana na mume wake, mwa, see you then, wameshiba. Sausage zimeliwa, mikate imeliwa, burubendi zimehusika, peanut ziko hapo. Wanaume mko hapa? Hivi kama ndani huna chochote, unapoondoka nyumbani unaaga? Hatuagi. Yaani kama huna chochote kwa pocket, hatuagi, hatumwagi bibi yako. Yaani unakuwa kama unajinyosha pale nje, unajinyosha unaambamba na ukuta na wall. Mama nasema alikuwepo hapa nje, sijui ame, kwa sababu unaagaje chakula hakipo. Na wamama wana swali moja ambalo hatulipendi. Ukisema bye, see you, see you, unaniachaje? Kwa sababu wanawake wengi kasoro hawa walioko hapa na wamama mlioko hapa, mkawaambie wenzenu, maana nyie hamna shida hiyo. Wamama wengi kasoro hawa hawaamini kama mwanaume anaweza kuishiwa hela. Hawaamini. Kasoro nyie mlioko hapa mnaamini. Mkawaambia wale wenzenu, mkawaambia wenzenu kwamba mwanaume kuna wakati anaishiwaga fedha. Ukiona unamwomba hela anajikuna wakati hawashwi, anajikuna kichwa wakati kiko sawa, nyamaza. Potezea, ingiza ajenda nyingine. Usikazane tu hapo, nimesema hela. Okay. Kwa hiyo ulikuwa unataka mangapi hivi? 1000. Oh. Okay. Ukiona hivi ujue mwanaume hana hela. Ingiza ajenda nyingine, useme hivi kule Nairobi naona kama mawingu. Sijui kutakuwa na mvua. Tumbukiza ajenda, poteza mzee wa watu akae sawa. Sasa wewe unambana, utafikiri yupo Central kituo cha polisi. Wako wa mama hawaamini kama mume wake hana hela. Hawaamini. Wanajua wakati wote hela zipo. Ukisema huna, anasema wapelekee unaowajali.
Wapelekee. Yaani naamini we zipo. Ndio maana kuna wakati ukienda kuoga bafuni anakuja kusearch kwa trouser yako. Aone uliposema huna kweli. Ana search anakuta hamna kitu. Sasa sijui atakuwa kaweka wapi. Sio kwamba huna. Ni wamama hawa tu walioko hapa ndio wanaamini kwamba waume zao kuna wakati wanakosa hela. Kwa na watumeni wamama, kawaambieni wamama wenzenu wale wa kule nje kwamba kuna wakati mwanaume hali na bana, unakuwa huna kitu, lakini ujue ni mapito. Na ni vile wanaume tulishapeana mikakati kwenye vikao vyetu wanaume kwamba usikiri huna hela. Ndio maana ukileta wazo, sikwambii sina hela, nakwambia hilo ngoja tuliangalie kesho. Leo kesho tutalishughulikia hilo, halina shida. Kumbe hela sina. Sasa leo watoto walitamani kula nyama. Hizi nyama nazo kuna wakati mwingine sio nzuri sana. Yaani wakati mwingine vizuri kula mboga za majani, hizi sukuma hizi nini, zinaongeza vitamini C. Kwa hiyo hata corona ikija inadunda tu. Kwa hiyo wacha pika leo sukuma hizi nyama tutazikuta mbele. Sikwambii sina hela. Tulishakubaliana kwenye vikao usikiri huna hela. Amen. Uliwahi kwenda na mama shopping ukategemea atachagua vitu vya kawaida, na hawa wenzetu hawa hawaangalii kwamba bajeti yako ikoje. Macho yako kwa vya gharama. Utasikia ili gauni ili. We, shilingi ngapi? Sio bei, 50,000 tu. He. Na kumwambia huna, itabidi utunge Kiswahili cha faster. Naambia lakini hili magauni kama haya kwa watumishi. Kuna mtu mmoja alisema haya sijui ndio wanavaga Freemason. Tuwe makini sana haya. Maana kumwambia huna uwezo wa kununua, hata kuona kabisa ameolewa na mwanaume aliyechoka. Kwa nini nimwambie lakini hili ni sawa lina gharama, lakini sasa ni kama litakutosha. Achana nalo. Ngoja twende. Hili hapa vipi? Unaona hii 5,000. Hii vipi hili hapa? Lakini usipendi. Sasa hilo ndio kwako litakutoa chicha, yani hili. Kumbe ndio bajeti yako imeishia hapo. Tulikubaliana kwenye vikao kwamba usisemeje? Usiseme sina hela. Mwanaume huko hapa. Usiseme huna hela. Tumia saundi yoyote ya kutoka kwenye hiyo. Haleluya. Kwa hiyo yule mama nikajua huyu hahitaji usaidizi wa maombi. Mimi eti namwambia tutakuombea mama, Mungu atafungua njia. Njia ndio mimi sasa. Njia ipi tena? Mimi ndio njia ya kutoka kwa huyu mama kwenye njaa. Nikasema we mimi nikajitetea tetea hapo. Si unajua kuna wakati unamhubiria na Mungu kwamba Mungu, kwanza hata we mwenyewe ungekuwa wewe kwenye hii situation, hata ungekuwa wewe uko safarini, uko na gari, hela ndio hizi, ungekuwa wewe. Sina wewe ungekausha. Kwa hiyo hii tusameheane, nikaondoa gari. Nikaenda kilomita 20 sina amani. Nikajua nako kwenda sasa ndio matatizo zaidi. Nikageuka. Nimekula mafuta ya kilomita 20. Maana yake kurudi mpaka pale 20 zingine. Kwa hiyo ni kilomita ngapi? 40. Zile pesa za hayo mafuta si zingetosha kuongezea kwa huyu mama. Ubishi mwingine haulipi. Nikarudi mpaka kwa huyo mama, nikamkuta na yeye yuko pale pale. Nikamwambia mama, nikukuta hapo. Nikakimbia nikarudi mjini. Nunua vitu vya kula, nunua, beba mfuko nikaweka kwenye gari. Nikamchukua mama pale. Nikasema hata nikimtulia mzigo hapa kubeba hata uweza. Unajua mtu ambaye hajashiba, nguvu hazipo. Nikasema nafanyaje? Mama, barabara inapita. Akasema wanaendaga na ng'ombe, yale magari ya ng'ombe yale. Akasema wanapitaka kule. Nikasema kama gari ya ng'ombe linapita na langu linaweza. Kaambia twende. Akapanda, tunaenda. Mama anatetemeka, haamini tunaenda nyumbani au tunaenda wapi. Tukafika mpaka pale nyumbani. Tukashusha mizigo. Yule mama Nikamwambia hii vitu sasa anavyovitoa mle ndani, anaona michele, anaona vitu gani, na mama kaanguka nalia, nikasema oh, huyu tena matatizo mengine. Nikageuza gari nikamwacha hapo. Sasa tumeenda, nimefanya mkutano kule nikamaliza, nikasikia sauti inaniambia usingeshinda ule mtihani kuna kitu ungekikosa. Nikasema kitu gani? Nikawa napigiwa simu Marekani, wananiambia utakuja, tumekuandalia, ndio tulikuwa tumekaa kikao hapa, wamepitisha jina lako, wewe ndio uje, tumekaa kikao hapa. Sasa tunaomba, tunakuuliza una nafasi? Jamani, nyie wote ni wahubiri, utakataa kwenda Marekani kweli? Jamani, tuache unafiki. Utakataa kwenda Marekani sasa? Ndio wakaniambia, na kama mambo yatawezekana utahubiri state 8 Marekani. Angalia jirani yako, mwambie umewahi kufika au unapasikia Marekani? Alafu sauti ikaniambia visa yako alikuwa nayo yule mama. Yaani usingefanya Marekani ungepasikia. Wale waliokwenda Marekani wanajua ni rahisi kuingia mbinguni, lakini sio Marekani. Mbinguni unatubu tu, Yesu akikusamehe unaenda. Hii sio Marekani. Marekani watakufuatilia mpaka wajue uzao wako. Hakuna yoyote aliyewahi kwenda akapotelea huko. Ndio ni shida. Lakini nilipokwenda ubalozi wa Marekani, waliniuliza maswali mawili tu, maana visa yangu alimaliza yule mama. Maswali mawili tu, unaenda kufanyaje? Mikutano kuhubiri. Kwa hiyo wewe ni mwenyeji wa Tanzania? Okay, come tomorrow take your visa. Hey. Mimi nimeunganisha Kiswahili Kiingereza chetu cha Tanzania cha kuunganisha na zote kwamba wakiniuliza hivi nitauliza hivi, nimekusanya kusanya majibu, halafu maswali mawili. Moja unaenda kufanya nini, nyingine wewe ni Mtanzania. Yaani narudi na furushi la majibu. Nikaona hawajanitendea haki. Hai, nikagundua aliyemaliza yote yule mama. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini ugomvi haukuwa wa kawaida. Vita iliyopiganwa ndani yangu mpaka kurudi na kumsikia yule mama na kumchukulia vitu, na haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo kuna watu wengi mnakubali lakini mnaferi kufikia hatua ya kutii. Kwa sababu gani? Kuna vita inainuka katikati yako ya wakatisha tamaa, wanaokuvunja moyo. Nehemia, Biblia haituambii alikaa muda gani kufanya maamuzi ya kukubali kujenga ukuta. Lakini inawezekana kulikuwa na mashambulizi ya ndani kwa ndani na ya nje. Utaweza, utaweza wewe. Wewe wangejenga watu wengine. Hey, sio na kamera akasema no. Mwisho akasema nimekubali na kutii. Kusanya watu ambao wako pamoja naye, wakaanza ujenzi. Pastor, unafikiri wakati unawaza kujenga kuja hapa, unafikiri kilikuwa kitu rahisi? Ili kuchukua miaka mingapi? Miaka 5 unapambana. Una wasiwasi kwamba hivi nikihama nafanyaje? Maana unakuja na ubinadamu, nikihama nitahama nao au ndio nitawacha huku. Na bahati mbaya kila matengenezo lazima vitu viharibike. Hata ukitaka kujenga nyumba pale nyumbani, kuna miti itakatwa, kuna kuta zitabomolewa, kuna miti ya matunda itavunjwa. Lakini huna namna, fundi anakuambia kipimo kinaangukia kwenye parachichi. Unasema hili parachichi nilitoka nalo Kisii, tamu sana, liko vizuri sana hili yani lina, anasema kipimo sio kosa langu, kimeangukia hapa, leta shoka. Inabidi mti ukatwe kwa sababu unataka nyumba. Amen. Na mimi nikutie moyo mchungaji, yani kuhama hapa kuna miparachichi itakuwa imeanguka, kuna mapapai utakuwa umeacha kule.
Kuna vitu, lakini Mungu alivyo mwaminifu hawezi kukuacha. Yaani utakata parachichi moja itakuwa maparachichi 10. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Kikubwa ni kukubali na kutii. Nehemia ilimpa gharama. Fikiria wanajitokeza hawa kina Tobia ambao hakuwa na mahusiano nao. Ni watu wako nje kabisa, sio wa kabila lake, lakini wako pale wanamdharau. Utajenga wewe, walikuwepo wengine waliotamani, waliferi, utakuwa wewe, mawe yenyewe yamefunikwa, sijui kama wakamkatisha tamaa. Akasema hakati mtu tamaa na songa mbele. Walipoona maneno ya kumvunja havunjiki, wakasema sasa huyu anatangaza vita kati yetu. Akasema hata hivyo vita muje, mkono mmoja tutajenga, mkono wa pili tutashika silaha. Lakini hakiachi kitu hapa. Kufanya maamuzi ni kitu wakati mwingine rahisi, lakini kuanza kuyatekeleza ndio vita. Kuna lugha moja nilitaka kuitumia hata wakati naandaa mafundisho, lakini nikajiuliza wataielewa, kwa sababu ni lugha ngumu kidogo, na hasa ukiwa madhabahuni. Nafikiri sitaisema, lakini nikwambie ile ambayo sitaisema, ili usije ukawa unajiuliza hivi ni ipi sasa ambayo hataisema. Sasa si nikwambie ili ujue ambayo sitaisema, lakini tumekubaliana sitaisema, lakini sio lugha nzuri. Amen. Wakati naandaa hapa nikakumbushwa msemo fulani wa wazee wenye hekima. Wanasema ukianza safari ya kwenda mbele usishughulike na kelele za mbwa walio kwenye fensi ya mabwana zao. Kwa sababu mbwa wanapopiga kelele wanamwambia bwana wake, ule ugali sili bure, ona kazi ninayofanya hapa ni hey, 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 hey. Hatoki hata nje ya fensi. Alafu anapiga kelele, anarudi kwa yule mwenye nyumba kumwambia umesikia nilivyopiga makelele? Anarudi tena hey, hey, hey. Sasa wewe usisumbuke na mbwa wa mwenye mbwa aliye kwenye fensi, wewe endelea nani? Usianze kusema sasa ananipiga kelele, mimi nimeiba nini? Ananipiga mimi kelele, mimi nimefanya wali. Utachelewa safari, usisikilize kelele za mbwa. Sasa haya ndo mazuri ya kusema hapa, kwamba kwenye safari yako ya kiroho mbwa hawakosekani. Mbwa hawakosekani. Yaani kwenye mambo yako ya kiroho kila utakaloamua kulifanya, mbwa kwenye fensi watabweka, watapiga makelele. Wakibweka waambie bwekeni mkale ugali wa bwana yenu, mimi na safari yangu. Mbwa wabweke, hatukati tamaa. Tunakujua tunakoenda, kuna mahali tunataka kufika. Mbwa hatuko nao kwenye safari, wala wakati tunaanza safari hatukuanza nao vikao. Mbwa tumewakuta njiani, waendelee kubweka, sisi tunasonga mbele, hatutakatishwa tamaa. Mbwa wabweke na kubweka, sisi safari yetu inaendelea. Watashangaa tumefika tunakoenda. Shetani amekuandalia mbwa wengi huko kwenye safari ya kiroho, mbwa wengi. Tena wengine inawezekana mkawa kwenye fensi moja, wako hapo wanakubwekea. Unasema mimi nitatengeneza dirisha moja, mbwa wa nyumbani mwako wanaanza woo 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 woo. Unasema wewe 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 utaweza wewe woo woo wewe. Waambie najua nakoenda. Mtanyamaza mkila ugali wa bwana wenu, lakini dirisha litajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna jambo lolote la maana utalifanya lisiwe na kelele za mbwa. Kelele za mbwa ni muhimu, lazima ziwepo. Maana na wao ndio kazi waliopewa na bwana wao shetani, kutubwekea, kutupigia makelele, kutukatisha tamaa. Kina Sanbalati hawa na Tobia wakasema hey, hawa hawatajenga, tutawastop. Walipoona wamejenga wamefikia kati, wakasema sasa hawa jamaa tukizembea watamalizia, twende tukapambane nao. Kwani waliweza? Yaani wanawatisha tu. Mbwa yuko kwenye fensi, anakufikiaje?
Kwa sababu Nehemia alijua sisi tuko tumeshazingirwa. Kama wanabweka ni nje ya nini, wako kule kwenye fence, hawezi kupita. Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Hivi unalijua hilo kwamba Mungu anakulinda kwa viwango vya juu? Mungu yuko pamoja kwa viwango vya juu, na Mungu hatakuacha kamwe. Nilipotii ile sauti kwa ajili ya yule mama, nikaenda kula mema ya nchi Marekani. Amen. Vitu nilivyotoa mimi vilikuwa kidogo sana, lakini vitu nilivyopata kutoka Marekani zaidi ya mara 1000. Kutii. Lakini ujue mapambano hayakuwa kitu rahisi. Ndio maana hata sisi tunapofika mahali tunaamua kukata shauri na kuokoka, unafikiri ukifanya uamuzi wa kuokoka ni kitu rahisi? Kukubali kwamba kweli mimi ni mwenye dhambi ni kitu kingine. Lakini kusema naamua kumfuata Yesu Kristo, naamua kukata shauri, naamua kuwa born again, ni kibarua kingine. Kwa sababu watu wa kukuzomea watakuwa wengi, utaweza. Wa kwa kina fulani walijaribu walifeli. Siku zote shetani anatuletea failure. Hatuletei wale victory vizuri, anakuonyesha wale ambao wamefeli. Ndio anasema unaona hata fulani amefeli, hata fulani anafeli. Unamuuliza shetani, kwa nini usinionyesha akina Kokonyo? Kwa nini unanionyesha waliofeli? Kwa nini usinionyeshe wale waliofaulu? Ndio maana nawaambiaga watu mfano huu kwamba unapokwenda kwenye kichanja cha samaki, pale panauzwa samaki. Wako samaki wa aina mbalimbali. Kuna wengine wamevunjika mikia, wengine hawana vichwa, lakini wanapangwa tofauti. Wale waliovunjika mikia, vichwa wanapanga tofauti na bei yao. Wale waliokamili wako upande na bei yao. Sasa usianze huyu samaki shilingi ngapi? Huyu 1000. Na huyu aliyevunjika kichwa huyu 500. Ha, lakini mbona hana kichwa? Mbona huyu hana mkia? Mimi nataka walio kamili. Hawa hapa. Mbona unashughulika na waliovunjika vichwa wakati wako wazima? Amen. Unajua wako watu wanatuonyesha waliovunjika vichwa na sisi tunawajua kwamba tuko na watu church kwenye kanisani wamevunjika vichwa, tumewapanga safu yao. Muulize jirani yako, uko upande wa wazima au waliovunjika vichwa? Waliovunjika vichwa ndio wanaotukatisha tamaa. Jengo tumeweka ramani kubwa. Tutamaliza, madirisha ni mengi sana, mengine tuzibe na matofali. Si wewe, mwambie wewe uliyevunjika kichwa kaa huku. Kaa upande huu. Sisi tunadili na wenye vichwa kamili. Amen. Simeona mpaka Mungai amewajoin kwenye kutengeneza madirisha. Maana yake Mungai amekuwa kichwa cha waliovunjika kichwa ili na wao wakamilike. Ngoja nikwambie maneno ya kukatisha tamaa. Yaani kama utakubali lakini hutatii, Mungu atainua watu ambao hukuwatarajia. Mungu atainua watu ambao watasapoti jengo hili mpaka mwenyewe utashangaa. Mungu ataleta watu ambao sio wachache hii, lakini watakuwa tayari. Kuna mtu mmoja aliniambia, unajua mchungaji, kwa mahubiri yako utakufa njaa. Unavyoniona hapa mimi nimekaa kinjanja hapa. Anasema hakuna mtu atakaye kusaidia wewe. Hakuna mtu atakaye kukupa sadaka. Mahubiri yako ni mawe, ni nini, utakula jeuri yako na nini? Nikamwambia Mungu hajawahi kuacha watu wake. Wewe simama kwenye raini yake. Ndani ya hiyo raini kuna mkate. Akasema wewe utafaulu. Na washuhudiaga kila siku. Watu wanasema usishuhudie huo ushuhuda. Nawaambia mimi hata mtu aliyeninunulia gari sijawahi kumuona face to face. Alinipigia tu simu. Akasema, Pastor, kazi yako njema sana. Umesaidia maisha yetu. Umesaidia ndoa yangu. Nini na nini. Akaeleza, akauliza, akasema ila nataka kujua. Hivi kwa mahubiri hayo watu wanakutumia sadaka kweli? Nikasema mara moja moja. Akasema najua hawezi kukutumia. Kwa Kwa sababu unarusha mawe, nani atahangaika na mrushaji mawe? Asa wenzio tunawapa, wanatutia nguvu. Bwana atakuonekania, nitarudisha nyota yako. Utafikiri unaifahamu hiyo nyota yenyewe inakaa upande gani? Muulize jirani yako, nyota yako iko upande wa kushoto kulia? Unayo hapo, iko juu au iko wapi? Yaani watu wanajua kucheza na saikolojia yako ili wakuibie, mpaka uibiwe, mpaka uitikabe, wanakuambia umeibiwa nyota. Kweli? Nyota yenyewe hujawahi kuiona, hata hujui kama unayo. Alafu mtu anasema umeibiwa. Yaani leo hii mtu anakuambia umeibiwa VX yako, wakati hata kakorora, hata kagari kadogo huna. Alafu mtu anakuambia umeibiwa VX. V8. Nimeibiwa V8. Ilikuwepo katika ulimwengu wa roho V8 hapo imeibiwa. Na wewe unaanza na kulia V8 yangu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Mwangalie jirani yako, mwambie una akili nyingi, wanakukuta wapi? Yaani wanakukamataje? Akili zote hizo. Mpaka mtu anasema sasa inabidi ulete 100,000 ya Kenya turudishe nyota yako ambayo hata ulikuwa hujaiona. Yaani unarudisha nyota hewa. Anasema kweli, leta laki, leta laki. Nairudisha. Imeibwa, iko wapi? Iko somewhere, somewhere. Na command inakuja. Kwa hiyo hiyo 100,000 ndio nani fair ya kwenda kuichukulia. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie utadanganywa mpaka lini wewe? Mbona una akili nyingi? Haleluya. Jina la Bwana liwe. Wengine hata hivi naongea hapa kachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo ina maana mchungaji haamini nyota. Haamini. Mimi naamini lakini si unionyeshe. Sasa yule bwana akaniambia, wewe kwa mahubiri hayo huwezi. Akasema ila Mungu ameniambia mimi nikubariki wewe. Nikasema unanibariki? Akasema eh. Niambie nikutumieje hela. Akasema hey. Alafu Mkenya, mimi ni Mtanzania. Tunavyowajua nyie wa Kenya. Watanzania tunawaogopa wa Kenya. Tunajua ni watu wajanja wajanja hivi. Yaani wa Kenya ndio maana nilisema kuzaliwa Kenya tu ni form 6. Yaani kuzaliwa tu Kenya form 6. Kama utaenda shule unaenda kuongezea kutoka form 6. Ndio maana unaweza ukabishana na mtu wa standard 8 wa chuo kikuu akakaa chini. Wa Kenya hatari. Sasa kaniambia nitumie namba nani niambie, nikasema tuma kwenye namba hii ya simu. Akasema hela nayotaka kukupa haingii humu kwenye simu. Nipe account ya benki. Akasema hey, account tena? Lakini nikaangalia kwenye account hakuna kitu. Nikasema sasa ataiba nini sasa? Nikamtumia. Akasema nipe siku 4. Siku 4 zikapita. Akasema sorry pastor, kulikuwa na delay kidogo lakini kesho itakuwa tayari. Ha, nashangaa kweli. 1.5 milioni ya Kenya, ambayo ukikompare na zile pesa zetu zile mnazozijua ikawa milioni 30 na kitu. Hii, nikatoa tu zaka shukurani kwa sababu niambia ninunue gari, nikaandika nunua kagari. Ndo kale kananitoaga Mbeya mpaka Namanga, pastor anakuja kunichukua pale. Lakini nimenunuliwa na Mkenya. Ukikubali na kutii na kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu aishie milele, hata kuacha kamwe. Atapigana na kupambana pamoja nawe. Mkono wako utakuwa juu yako masaa yote. Nehemia akasema hata kama kina Sanbalati watu katishe tamaa, lakini Mungu tunayemtumikia yuko hai na hawezi kutuacha, atapigana pamoja nasi. Uliwahi kuona wapi mtu anajenga na kupambana? Uliwahi kuona wapi?
Sasa shetani akukatisha tamaa, anasema na wewe unajenga, na wewe uko saiti, utaweka. Unamwambia shetani, mkono mmoja kanisa, mkono mmoja jengo langu. Mkono mmoja kanisa, mkono mmoja nasomesha watoto. Mkono mmoja nini, mkono mmoja biashara. Mkono mmoja. Unamwambia shetani, mikono yangu yote itafanya kazi, lakini hakuna mahali patasimama. Maana Mungu wa Elia, Mungu wa Elisha, Mungu wa Nehemia ndiye Mungu nayemtumikia pia, na hawezi kuniacha kamwe. Kujihurumia kwako ndiko kunakokufanya uishi maisha magumu, ndiko kunakokufanya ujifungie baraka zako, ndiko kunakofanya milango isifunguke. Unajihurumia mno. Mimi nilikwambia nilijihurumia kwenye ile safari, na namwambia Mungu, namhubiria Mungu, Mungu, na wewe unaona niko safarini. Safari bila hela ni hatari. Hii gari ikileta shida itakuwaje? Mafuta yanatakiwa. Sina huyu mama mfungulie milango mingine. Mungu anasema wewe ndio mlango wake. Halafu najua nimefika kule Mwanza, nimehubiri, mtu mmoja ananipigia. Ananiambia, mchungaji uko wapi? Naambia niko Mwanza. Unafanya nini? Niko kwa huduma. Oh, Ngoja na mimi nishiriki hizo baraka. Nikuchangie kidogo mafuta. Anatuma mafuta ya kutoka Mwanza kwenda Mbeya na kurudi na kwenda. Hivi hayo yalikuwa mafuta au lile tenki la kubeba mafuta? Mimi nilijihurumia tu mafuta tu tenki ya gari. Yeye Mungu katuma mara 3 4 ya mafuta. Yaani kuna wakati tumeshindwa kumuona Mungu live akifanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu kwa sababu ya kujihurumia, kwa sababu ya kusikia maneno ya watu wanaotukatisha tamaa. Kina Sanbalati wapo na watainuka na watakusema na watakuvunja moyo. Ukisikia sauti zao unapishana na gari ya mshahara, unapishana na gari ya salary, unapishana. Yaani kuna watu wamepishana na muujiza wao. Hujawahi kuona mabinti wamepishana na wanaume wa maana kwa sababu ya mazomeo? Umri unaenda, bora tu uzae hata nje, uwe na katoto. Umri unaenda, unajua wana sayansi, mayai ya mwanamke mwisho miaka kadhaa. Hii sasa wewe unakaribia. Kumbe mwanaume ilikuwaje wiki ijayo wa kukuoa, halafu unakutana na mkora, piga mimba, hakuoi na mimba naikataa, umepishana na mwanaume. Na shetani akijua unakaribia kufaulu, ndipo anapoandaa mashambulizi na mazomeo. Unajua katika ulimwengu wa roho, shetani aliiona safari yangu ya Marekani, akataka kuizima Shinyanga. Yaani kuna watu, kuna muujiza uko mbele yako, lakini kabla hujaufikia kuna kitu lazima ufanye. Mimi nawaambiaga kweli, ndio maana mnachukia mahubiri yangu. Nawaambia ukweli, hakuna baraka zinashuka hivi hivi. Hakuna. Yaani baraka zinakuja hivi. Lazima uhenye mahali fulani. Ukiwaona wachungaji wengine hawa ni wakubwa, wana makanisa makubwa, kina Kokonyo hawa wanatamba pale mbele, muulize alikopitia mpaka amefika hapo. Ameongoza makanisa gani? Makanisa mengine tulikuwa tumifupa. Yuko pale anasema haleluya, kasauti kanamrudia yeye. Yuko amekaukiana, yuko hapo ana haleluya, anaitikia tu mke wake Rusi, amen. Lakini alikoma, angekata tamaa. Haya mabenzi unaendesha nayo ungeyakuta wapi? Ungekuwa wa matatu mpaka kufa. Lakini haya mema anayopata sasa ameyasotea. Unajua baraka zinazochipuka tu faster na zenyewe uwe mashaka nazo. Huenda zikakuondoa duniani. Yaani faster tu umekuwa billionaire from nowhere. Ndio maana nawaambiaga watu, kuna watu wanakuambia tunakuombea utapokea biashara kubwa. Mwambie ngoja kwanza nianze na machungwa, nione namna ya kurudisha change, nijifunze, ndio nianze kupokea makontena kutoka China. Yaani wewe upokee makontena kutoka China, hujawahi kuata na kakibanda na kakanani. Na Nataka Bwana anipe gari kubwa. Utaweka nini humo? Magari yanatembelei maji. Mungu atakupa msingi kwanza, ili hata akikupa gari kubwa uwe na uwezo wa kuweka mafuta. Usitusumbue kwamba gari limezimikia hapa Embakasi, kwa hiyo naomba usaidizi. Sasa wewe unamiliki gari kubwa alafu kuweka mafuta uwezi. Ndio hawa wanamiliki simu kubwa, smartphone, alafu haina salio, haina airtime. Kila wakati please call me, please recharge me, please. Sasa wewe kama huna hela, uza hiyo smartphone, anza mtaji, anza capital, fanya biashara. Ikichanganya ndio uje ununue simu. Unamiliki simu kubwa macho matatu, hela huna. Unaendelea tu kusema please call me, recharge me. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie unafanya shughuli gani wewe hapa Mombasa, hapa Nairobi? Unafanya shughuli gani? Una kazi yoyote au nyie ndio wasumbufu wa mji? Maana wako watu wasumbufu wa mji. Wanazijua nyumba za wapendwa zote. Utafikia na mzigo wa kutembelea. Kumbe anategea masaa ya chakula. Yaani yeye kila nyumba saa 6, saa 2 usiku, amezipangia ratiba. Mchana Pastor Wanyama, usiku Kokonyo. Nini mzee fulani. Mzee maneno mengi, haleluya, haleluya wapendwa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Maana kuna watu nikisema haya, mchungaji mkatili. Mimi ndio mkatili kuliko Paulo. Paulo alisema kwenye Wathesalonike, anasema jihadhari na ndugu wale waitwao ndugu, hawana shughuli zao wenyewe, wanahangaika kwenye tumajumba twa watu ili wajipatie chakula. Akasema hao ninawapa life, kama hawataki kufanya kazi wasile. Point ya Paulo hapa ilikuwa ni kitu gani? Kikiwekwa chakula mbele yako ujihoji, na kula kwa kazi ipi? Yaani wenzio watanawa wale chakula, wewe unakula dhambi. Unanisikia wewe ambaye huna shughuli ya kufanya? Ndio maana mimi niliwaambia, mimi nibaki tu. Bishop Masinda alisema wewe endelea kujenga mwili wa Kristo. Tukisema tukupe kanisa utunze, sidhani kama utaweza baba. Akasema mwanangu, nimekuona huwezi. Wewe jenga mwili wa Kristo uende. Kwa sababu mimi ningekuwa ndio pastor wako, yaani ndio nakuchunga kutoka Januari mpaka Disemba. Mbona ungeisoma namba? Mbona ungekimbia hiyo church? Wewe mimi najua mbinguni hatuendi kesho. Yeye mwenye mbingu mwenyewe alisema hata mimi sijui baba na nini, nitakuja kama mwizi. Kwa hiyo maana yake hajui hata tutaenda lini. Yeye mwenyewe alituchanganya zaidi akasema mimi miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo inawezekana katika miaka yote tulioishi kwake tumeishi siku mbili tu. Kwa hiyo mwenyewe hana haraka. Kwa maana yake tuna safari ya kukaa. Kwa mimi nisingeshughulika na wewe mambo ya kiroho peke yake. Kiroho na kimwili viende vyote. Uwe smart kila kona. Ukimkanyaga shetani huku kiroho, umkanyage kule na kwenye umaskini wake. Yaani mimi hapa wote mungejiandikisha majina yako, kazi unayofanya, kipato yako ya mwezi, unafanyaje? Kama huna, nakuita ofisini kwamba hili sio kanisa la wazembe, hili sio kanisa la waliokosa pa kwenda. Ndio maana tumepanga muda. Hii crusade inaanza at 6, si ndio? Saa 12 jioni. Maana yake mchana wote ukachakalike, ukafanye kazi. Jioni tuje tumwabudu Mungu wetu.
Hii sio kutoka asubuhi huko hapa namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Ukimaliza kumkanyaga halafu ndio utaenda kupikia watoto wako huyo shetani uliyemkanyaga. Ndio utamtengeneza awe chapati. No! Chapa kazi. Amen. Mnanisikia praise? Kila mmoja kabla ya kuimba atoe testimony. Kwamba tupe picha ya maisha yako. Kabla ya kushika mic, tupe picha ya maisha yako. Una shughuli gani? Kama unasoma performance yako shuleni unashika nafasi ya ngapi? Tujue. Yaani pastor, wengine iwepo kamati, komiti, yani ile inayoshughulika na maendeleo ya Wakristo. Tuwatembelee wote. Kama anafanya biashara, muone duka lake anapangaje. Anachanganya mafuta ya taa na ya kupika na nini anaweka. Tuone. Tuwafundishe. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, unajua fundisha vitu vya kiroho, fundisha vitu vya kiroho. Nikamwambia kiroho ni kitu gani? Kiroho ni yale Mungu aliagiza tufanye. Ukiyafanya hayo ndio kiroho. Kama Mungu alimwagiza Adamu kwenye bustani ailime na kuitunza. Kwa hiyo unapolima ni kiroho. Unapotunza ni kiroho. Unapofanya kazi yoyote ile ni kiroho. Ndio maana unapaswa kunena kwa lugha ukiwa dukani, ukiwa ofisini, ukiwa una drive, ukiwa popote, kwa sababu shughuli yoyote unayoifanya inakuingizia kipato ni kiroho. Wewe unafikiri ni kiroho tu kukaa hapa kanisani? Kiroho. Ndio maana mtu mmoja nikamwambia hata kusalimia ni kiroho. Salimianeni kwa busu takatifu. Sema tu sasa hivi busu limechafuka, lakini anamaanisha tusalimiane. Hata kama tutapeana busu la mwa, lakini tusalimiane. Msalimie jirani yako, mwambie mwa, ubarikiwe. Msalimie tu hata kwa mbali. Ni kiroho. Ameagiza kutoka wapi? Kutoka kwenye Biblia. Kwa hiyo unapompita mtu unayemfahamu bila kumsalimia, hujatenda kiroho. Maana watu wanafikiri kiroho ni kushandaraizi, kiroho ni kufanya nini, kiroho ni kufanya nini, kiroho ni kuabudu, kiroho. Hata kulima ni kiroho, kufanya kazi ni kiroho, kufanya vitu Yesu aliagiza ni kiroho. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, usifundishe vitu vya kidunia, wewe fundisha mambo ya mbinguni. Nikamwambia mimi sitaki kuwa mnafiki, mbinguni sijawahi kufika. Sasa nataka nikusimulie vitu mahali ambako sijawahi. Waulize kina Kokonyo kama wanaendaga kwa mwezi mara moja, mara ngapi. Kina Pastor Wanyama amesave, ametumikia Mungu kwa muda mrefu. Unaendaga mara ngapi kwa mwezi? Huendi? Na wewe Kokonyo? Haujafika kule? Utusimulie barabara, milango. Hata hao walioandika kwenye Biblia wanasema nilichukuliwa katika ulimwengu wa roho, nikapelekwa mbingu za juu. Sasa mimi sijachukuliwa. Subiri nikichukuliwa, nikitoka kule nitawasimulia. Lakini kwa sasa tufundishane yale tulio na experience nayo. Kwa sababu uzuri wake, ukifaulu haya tunayokufundisha ndio utafika na huko unakotamani. Yaani tiketi ya kwenda kule lazima uyaweze haya. Amen. Ufiki kule kama haya yamekushinda. Yaani wewe unakuwa makwazo kwa watu kila siku kwenye majumba ya watu, kugonga hodi, kugongea chakula, unatengeneza masengenyo. Ukiondoka unasema hii na yeye kazidi kila siku. Hii. Maana kukupa live hawawezi. Nimekuja mimi. Nimekuja mimi nikupe live kwa sababu sikuogopi. Ndio. Hata ukisema kama hubiri haya mimi nahama church, unamuonea mzee wa watu. Sio aliyesimama hapa. Ni mimi napiga mpaka Jumapili, Monday naenda. Yeye ndo atakuja kufunga bandage.
Kwamba pastor ulimleta Mgogo, mambo mengine alikuwa anaongea kwa kweli, alikuwa hana hekima. Mambo mengine alitakiwa awe na hekima. Yaani mengine alikuwa anakosa hekima. Pastor na yeye kwa sababu hataki uhame, anasema kweli na mimi mwenyewe niko namuona. Na mimi mwenyewe. Lakini moyoni anasema ile ilikuwa sawa kabisa, ile ilikuwa sawa kabisa. Alinisemea. Unajua raha ya mgeni, unatwanga umjui mtu. Lakini pastor anawafahamu wote na madhaifu yenu. Ndio maana kuna wakati akitaka kushusha nyundo anagundua itatua direct kwa fulani. Kwa anapiga chenga. Watu wa Mungu, tuwe kama Paulo, alijituma kufanya nini? Kwa sababu akisema hapa wako watu wengine jengo limefika hatua hii, hajagusa chochote, anakufahamu. Kwa hiyo utajua tu ananisema mimi. Lakini nikisema mimi, natwanga gizani. Gizani tu ndi. Ni mimi hapa. Mimi natwanga gizani tu ti. Mwenyewe tu hatukisema limenikosa, umejuaje nimerusha? Limekupata. Amen. Haleluya. Tunaelewa na wapendwa? Kwa hiyo ili uyafikie mafanikio kuna vita. Kuna vita lazima upambane. Kwa hiyo kundi la kwanza linalokufanya usifikie hatua ya kutii ni wakatishaji tamaa. Wamejaa kila kona. Watakuvunja moyo. Watakwambia hutaweza. Ndio maana kuna watu mnatamani hata kujiunga na chachi hii, kuwa memba wa chachi. Shetani anakutisha. Sasa subiri kwanza wajenge nyumba. Subiri kwanza wamalize. Wakimaliza ndio utajoin. Unajua ukijoin kwenye jengo ambalo hujagharamia utakuwa mtumwa siku zote. Wakati wote utakaa huna. Umai, kuna watu ambao akifika kwenye kanisa ambalo liko kila kitu full, kila kitu anakaa mle mgeni siku zote. Maana kiti hakuchangia, kwa anakaa kwa adabu. Kwa hata wakisema tupige makofi, apige makofi, anapiga miguu yake. Kwa hiyo yuko pale anahisi kama kila kitu anakosea. Yaani anakaa mle hana, ni kama kuishi na mke ambaye hujamlipia mahali. Vijana Vijana Wangapi vijana mmeoa? Mko na mabibi nyumbani? Kijana yani kuanzia miaka 18 mpaka 45 umeoa. Kwa sababu kama una miaka 40 hujaoa, na wewe pia hii nayo ni tatizo lingine tena. Hii nayo ni kesi nyingine. Kwamba unafika miaka 40 hujaoa bado najipanga. Unajipanga kwenda wapi? Hao pastor waitwe ofisini. Wajieleze kwa nini hawajaoa mpaka sasa. Wewe unafikisha miaka 37 8 bado hujaoa, na mabinti tuko nao hapa. Mnataka kuua mabinti za watu kwenye yale maboksi ya saruni. Yaani mnataka wafanyeje? Wamesuka mlima Meru hamjawaona. Wamesuka misuko ya jicho la wifi hamjawaona. Wamesuka msuko wa Mwai Kibaki hamjawaona. Wamesuka si msuko gani hamjawaona. Wamesuka msuko wa twende Mombasa hamjawaona. Wamejipulizia perfume za gharama, mnaishia kunusa tu. Mnataka wafanyeje? Wamevaa nguo za kujimwaga hamjawaona. Wakasema labda hizi hatujionyeshi. Wakavaa tule tufupi mpaka nashindwa kutembea, hamuwaoni. Wakavaa. Mnataka wafanyeje watoto wa watu? Kwa nature ya Kiafrika, binti hawezi kutongoza, hawezi kukusemesha mwanaume. Wao wanaongea psychologically na falsafa. Wana namna ambavyo wana speak. Wana speak language ambayo yes, unspoken, lakini una uwezo wa kuisikia. Wewe unaona kabisa mmepangana vijana wote hapa. Wengine anasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anafika kwako anasema Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unafikiri hiyo sana, hiyo sana inatafuta kitu gani? Yaani huwezi kuelewa, bado kichwa yako ni ngumu.
Yaani wengine wakikaa mbele anasema hey, Peter ni nani? Alafu wewe ukikaa mbele anasema excuse me sir. Excuse me sir. Can I pass here? Anakuomba kwa upole. Unafikiri ni kitu gani kinaendelea hapo? Anakuambia your wife to be, I'm here. Sasa unataka mtoto watu ajielezeje? Usipoonekana kwa church anakupigia. Hey, sijakuona kwa church. Yani nilikuwa nani? Oh, yani niona church ilipwaya. Ilipwaya kwa ukuwepo wewe. Hushituki kwamba wewe ndio ibada yake. Ukiwepo ndo anaabudu, analembwa na oh. Hata sasa ukuwepo mwenzio kakosa kuimba, kakosa kufurahi. Vijana kama hujaoa na una miaka, muko ambao hamjaoa hapa au mpaka wengine mnawaangalia. Lakini mbona wanaosema wapo ni mabinti wasema wapo. Alafu wengine hata wanasema wapo, anamwangalia. Unataka binti wa aina gani? Kwa sababu nilishawaambia hakuna mwanamke mzuri wala mbaya. Mwanamke ni pocket yako. Inaweza kumseti akakaa mkao unaotaka. Ukitaka kaonekana kama kachina china kaliko achwa wakati wanajenga ile nani bypass, kataonekana kama kachina. Ukitaka onekana kama Mjerumani atakuwa Mjerumani. Ukitaka onekana hivi, ni pochi yako inaamua bibi akaeje. Si umemwona hapa jamaa kaweka anaonekana kama ndo anamaliza form 6. Ni namna ya kutaka kumweka wewe mwenyewe. Ukitaka yani binti aonekane kama amechelewa gari la kwenda Naivasha, ataonekana kama bibi aliyechelewa basi la Naivasha. Wawanaga sura, sura zao zinawekwa. Ndio maana wanawake wote tunaowaona hapa, sura sio zao, sio original. Hizo zimetengenezwa, zilikaa kwenye kioo. Ndio maana hapa tukiwapa hapa leo tuwape tu 5,000 waende mjini pale. Wakirudi kesho, Pastor Wanyama atakaribisha wageni. Tena atakaribisha kwa Kiingereza, we have visitors from different countries. Ndio wanaume, yani mke wako hana sura. Sura ipo kwenye pochi yako. Una uwezo wa kumfanya kaonekana kama mbunge. Ni wewe. Lakini ukitaka endelee kuvaa zile nguo zinauziwa kwa paza sauti speaker, zile zinauzwa 500, 500, mbao 50, 50. Alafu unataka mrembo wako aonekane mrembo kwa 50. Mrembo anaonekana mrembo kwa nguo ya kushushwa na kijiti. Inachukuliwa inashushwa. Yeye unataka aonekane mrembo kwa nguo ya kuinama. Aonekane mrembo kwa viatu vya kufananisha, kwamba nimekukuta kimoja, kingine, kingine. Alafu unasema eti ho, nafikiri nilichelewa kuchagua, si nilikosea kuchagua. Haujakosea kuchagua, umekosea kutunza. Hako kabibi wakipewa wengine utapoteana. Utapoteana. Wakipewa wanaojua kutunza mke, utapoteana. Amen. Nawaambiaga tukiwa kwenye semina zetu wanaume, naambia mwanaume usikubali mwanamke kujitunza mwenyewe. Ile ni chombo yako. Mke wangu mimi ni mfanya biashara. Anauzaga michele. Mfanya biashara mkubwa tu. Ana hela.
Lakini nimwambia una nafasi ya kudeka kwangu kama mumeo. Ukiona kuna kamama kamepita na kagauni, cheka, mwambie nakulipa kesho. Baby, sweetheart, kuna gauni zimetoka. Zinauzwaje? 30,000 ya Kenya. Namwambia hiyo hapo M-Pesa kanunue. Na yeye anapita mbele yake. Cheka. Sasa ulikuwa unanitishia unafikiri mimi mjane? Ndio. Kuna wakati sijisikii raha, nakuta amesuka amependeza, sasa kakusuka nani? Sasa si pesa zangu. Na mimi niko wapi? Mimi napaswa nikusuke upendeze ukae sawa. Ukae, yani niwe naangalia chombo ya fundi iko safi, nimeigharamia. Sasa mwanaume mke anajisuka mwenyewe, anainunulia nguo mwenyewe, perfume mwenyewe, mafuta yote mwenyewe. Wewe unabaki tu, hey, umetoka. Hey. Huna hata aibu. Amen. Mweke dressing table ambayo iko sawa. Tukopo mbalimbali, kama natafuta dawa ya corona, tuwe pale. Amen. Hallelujah. Muko na amani. Kwa hiyo mafanikio, mbona mniambii? Aya, simama.